Naitwa Charles Mwakipesile, ni kada wa Chama cha Mapinduzi, mwanahabari mwandamizi wa muda mrefu, mwandishi wa magazeti, lakini pia mwanasheria. Nimekuwa ndani ya chama katika nafasi mbalimbali, lakini siku ya leo nimekuja kutimiza utaratibu na tangazo la Chama cha Mapinduzi Taifa ambalo lilitolewa kueleza kama mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na wanachama wote wenye sifa wanaruhusiwa kuja. Kwa hiyo nimefika kwa unyenyekevu kwenye ofisi zangu za Chama cha Mapinduzi mkoa kwa ajili ya kuja kuomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi kwa maana ya kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya uenezi mkoa wa Mbeya. Nimejipima, nimetafakari, nimefikiri ni wakati sasa wa kutumia taaluma yangu, weledi wangu, uadilifu wangu na nafasi yangu na vipaji vyangu ambavyo Mungu amenipa kukitumikia chama. Na ninapokitumikia Chama cha Mapinduzi naamini na watumikia Watanzania, kwa sababu ndio walioamini kuongozwa na Chama cha Mapinduzi chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ambaye mimi huwa najitanabai wakati wote nikisema mimi ni timu Samia, kwa maana kwamba ninaukubali kazi kubwa anayoifanya Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa ninaomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi, niwe msemaji na kukieneza Chama cha Mapinduzi, nimsaidie Mama Samia kuhakikisha kazi yake anayoifanya kwa Watanzania inakuwa nyepesi. Kazi kubwa ya uenezi ni kukieneza chama, kwanza kuifundisha itikadi ya chama, watu wafahamu chama chetu cha Mapinduzi kimetoka wapi, lakini kinafanya nini na kwa nini Watanzania wamekiamini kiongozi. Kupitia vikao vya chama, mimi nitapewa ridhaa nitakapoteuliwa na chama na baadaye nikachaguliwa. Ninaamini yale ambayo vikao vitakuwa vinayatoa na mimi nikapewa kibali cha kuyasemea, nitakuwa ninapata nafasi nzuri ya kusema na kukieleza vizuri, na hasa kueleza vipaumbele mbalimbali ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi inafanya kupitia mwenyekiti wake mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mimi ninaamini uzuri wa Chama cha Mapinduzi kimeweka utaratibu wa nafasi hizi kupokezana. Kwa hiyo huyu mmoja anafanya ya kwake, huyu anafanya ya kwake, ndio maana tunazo awamu sita mpaka hivi sasa. Tulikuwa na awamu ya kwanza ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Leo hii tuna awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anaupiga mwingi sana. Sasa mimi nafikiri, naamini kama chama kitanipa dhamana hiyo, naamini ni zamu yangu.
Jana tulifungua zoezi la uchukuaji fomu katika ngazi ya wilaya, mkoa na nafasi kadhaa za kitaifa, na tulifungua hilo zoezi la uchukuaji fomu kwa chama na jumuiya zake. Kwa hivi tunavyoongea, maana yake ofisi za chama za wilaya zote na ofisi za jumuiya za chama za wilaya zote na ofisi yetu ya chama mkoa na jumuiya zake, tunaingia leo katika siku ya pili ya uchukuaji fomu. Kwa upande wetu ngazi ya mkoa, nafasi ambazo tunatoa fomu ni nafasi ya mwenyekiti wa chama mkoa, katibu wa siasa na uenezi wa chama mkoa, nafasi moja ya mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ambaye anawakilisha mkoa, lakini tunatoa fomu kwa wanachama ambao wanakusudia kugombea nafasi 30 za ujumbe wa halmashauri kuu ya taifa, 15 bara na 15 Tanzania Zanzibar. Na vile vile tunatoa fomu kwa ajili ya wanachama ambao wanakusudia kugombea nafasi ya ujumbe wa halmashauri kuu ya mkoa. Kwa mujibu wa katiba yetu tuna nafasi mbili kwa kila wilaya kupata wajumbe wawili ambao wataingia katika halmashauri kuu ya mkoa. Hizo ndizo nafasi ambazo tunazitoa sisi katika ofisi ya chama. Kwa leo ni siku yetu ya pili, tumeanza kutoa fomu, lakini jana mpaka tunafunga zoezi saa 10 jioni tulikuwa na wanachama 23 ambao wameshachukua fomu katika nafasi mbalimbali. Kuna wanachama watatu wamechukua fomu katika nafasi ya mwenyekiti wa chama mkoa, wanachama watatu wamechukua fomu katika nafasi ya ujumbe wa halmashauri kuu ya taifa ambao wanaomba kuwakilisha mkoa. Kuna wanachama sita wamechukua fomu kwa ajili ya kuomba vile viti 30 wakiwania vile 15 vya bara ujumbe wa halmashauri kuu ya taifa, na katika hizo nafasi sita mwanamke mmoja amejitokeza kugombea hiyo nafasi ya ujumbe wa halmashauri kuu ya taifa viti 30. Lakini kuna wanachama watatu wamechukua fomu mpaka saa 10 jioni jana kugombea nafasi ya katibu wa siasa na uenezi, na kuna wanachama wanane walichukua fomu kugombea ujumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, zile nafasi mbili za kila wilaya.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni na imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza. Madarasa ni nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina televisheni, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi. Mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanakaribisha maombi ya kujiunga darasa la kwanza 2023. Wahi sasa kujihakikishia nafasi. Pia wanawatangazia nafasi za kuhamia kwa madarasa mengine. Ada zao ni nafuu sana. Fomu zinapatikana Mbeya, shuleni Paradise Mission, Beako na Mbalizi, kwa Lazaro njia panda kwenda Chunya, Dodoma, Dodoma FM na kanisa la KKKT Dodoma mjini, Dar es Salaam, shuleni Patrick Mission Madale na Msimbazi Center, duka namba 9 na namba 18.